Katika kitabu cha Amosi mlango wa 9, maandiko yanasema na kuongea mambo mazuri. Ukisoma kitabu cha Amosi mlango wa 9 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimai atamfikilia avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikilia apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vitayeyuka. Maandiko yanaongea jambo la ajabu ya kwamba siku zinakuja, anayelima atampita ama kumovertake anayevuna. Watu wengi katika maisha yao wanapojipima na wenzao ambao ni marika yao, walizaliwa pamoja, walisoma pamoja, labda walipelekwa jandoni pamoja, ama walioa pamoja, wanajipata na kujiona ni kana kwamba wamebaki nyuma kimaendeleo, wamebaki nyuma kikazi, wamebaki nyuma kimiradi, wamebaki nyuma kiboma, na wamebaki nyuma kifamilia. Na watu wengi katika Ukristo wao wanafikiria na kuwazia mbinu mbadala za njia za mikato. Wanaona wenzao wamekwenda mbele sana, wamenunua magari mawili matatu manne, na wewe bado hujaweza hata kununua baiskeli. Wenzako wamepata watoto, wamesomesha, wanakaribia kufika chuo kikuu, na wewe hujapata mtoto hata mmoja. Maandiko yanaongea juu yako wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo. Na kwa wakati huu ukiangalia na kujipima na wenzako ambao mlianza imani hii pamoja, mliokoka pamoja, mlibatizwa pamoja, wenzako wamepiga hatua kabisa na wako mbele. Hata siku hizi wamekuondoa kwenye phone books zao, kwenye vikundi vyao vya WhatsApp hawakukaribishi, na katika vyama vyao vya majadiliano hawana haja na wewe. Ni kwa sababu wanaona wamesonga mbele sana na wewe umebaki nyuma. Wengi wanasema labda umelaaniwa, wengi wanasema labda hauna imani ya kutosha, na wengi wanasema labda huombi ya kutosha. Lakini mwenyewe unapojitazama unaona kama ni kufunga unafunga, kama ni kutoa unatoa jinsi Mungu anavyokuwezesha, kama ni kuomba unaomba na mikesha unakwenda, kama ni kutembea katika njia za utakatifu na utauwa. Mpendwa, Mungu amekupa neema na unatembea katika utakatifu na utauwa, lakini mambo yako yamekwama, umekwama kwenye tope la utelezi. Unapojaribu kupiga hatua hakuna kusonga. Wenzako wamekwenda mbele, wako katika mavuno, na wewe hata shamba lako bado hujalilima. Maandiko yana habari njema kwa ajili yako. Maandiko yanasema, tazama siku inakuja, wewe ulimai utampita yule avunaye. Wewe unayejiona ni kana kwamba hata baiskeli huwezi kuinunua kwa sasa, na wenzako wamekwenda mbele, wamenunua magari na matrela. Mpendwa, maandiko yanasema utawapita. Kitabu ni cha Amosi mlango ni wa 9 mstari ni wa 13. Unaongea juu ya overtaking anointing ama speed anointing. Mungu amenituma ninene pamoja nawe na niweze kuomba pamoja na wewe ili aweze kurelease speed anointing na overtaking anointing katika jina la Yesu. Unapoendelea kumwamini huyu Yesu Kristo, unapojikaza kwa maombi bila kukata tamaa, unapoendelea kusoma neno na kukiri ahadi za Mungu, hakika Mungu anakuahidi, tazama siku zinakuja ambazo wewe ulimai utawapita wavunao, nao wakanyagao watawapita wale wanaopura nafaka. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Hii ni habari njema. Wewe ambaye bado unafanya kazi ya kufagia na wenzako mlianza na wao, wamepandishwa vyeo, wakapandishwa vyeo, wakapandishwa vyeo, leo wamekuwa wakubwa wakubwa wako. Wakati wako umefika. Mungu ainuaye wanyonge walioketi kwenye majaa ya takataka na kuwaketisha na wafalme, macho yake yanakuangazia. Wakati wa Mungu umefika kwa maisha yako. Wako wewe ulimai, wewe ufagiai, wewe ufanyaye kazi duni, na wenzako mlioanza nao wako mbele. Wakati umefika Mungu wa mbinguni akuonekanie. Anasema kitabu cha Amosi mlango ni wa 9 mstari wa 13, tazama siku zinakuja na zimefika, wewe ulimai uwapite wavunao katika jina la Yesu. Watadhani walikuacha nyuma, lakini kumbe watakupata mbele. Watadhani ulibaki nyuma, unaona vumbi yao, lakini kumbe wanafuata vumbi yako mbele. Watadhani wewe ni miongoni mwa waliolaaniwa, Lakini kumbe wewe ni miongoni mwa waliobarikiwa. Watakapokwenda katika maofisi makubwa ili wawekewe signature mambo yao yapite, watakupata umekaa nyuma ya meza ya wakubwa, watakuuliza hapo ulifikaje? Kumbe ni Mungu wa mbinguni afanyaye mambo ya overtaking anointing, anafanya kazi katika maisha yako. Kuna upako wa kuovertake, mpendwa. Usidhani katika Mungu ni kukwama tu. Kuna wakati Mungu anaweza kukufanya usubiri na ungoje kwa muda mrefu. Anaweza kukufanya wenzako wapite, wakupite, wakupite, wakupite na waende mbali na watokomee. Lakini Mungu atakapotoka kule nyuma, atakushika kwa mbawa zake za tai, atakuinua juu na kupeleka mbele na kuweka mbele kabisa mbele zao. Maana maandiko yanasema, Amosi mlango wa 9 mstari wa 13, tazama siku zinakuja, wewe ulimaye utawapita wavunao. Kwa jina la Yesu, wakati wako wa promotion umefika, na promotion yako itakuwa ya kutoka cheo hicho kwenda kinachofuata. Wewe utavukishwa vyeo mara tatu mara nne na upelekwe mbele sana. Wakati umefika, hautaenda kujenga kijumba kidogo chenye mabati, utaenda kujenga bungalow, jumba kubwa pamoja na magorofa. Wakati umefika, hutaenda kununua pikipiki ya loan, utaenda kununua gari cash kwa jina la Yesu. Wakati umefika, Mungu anaenda kuongea na wewe kupitia kwa maono, wakati ambapo unaomba kwa jina la Yesu. Watu wengi wanakunenea vile ambavyo Mungu anawapatia maono kupitia kwa ndoto na kupitia kwa njozi, na wewe sauti ya Mungu huisikii, na mliokoka pamoja, na unafunga na unaomba, unashinda nini mbaya na wewe? Wakati umefika, Bwana Yesu atakuonekania waziwazi na akupe maagizo ambayo yanakubaliana na neno lake kwa jina la Yesu. Wakati umefika, uinue mikono yako juu na useme, Mungu Baba, mimi niko hapa, nimekuwa nikikwama katika hatua moja kwa muda mrefu. Wenzangu tulioanza na wao walikwenda mbele wakanisahau na wakatokomea, hata wananichekelea, lakini neno lako linaniambia siku zinakuja, alimaye atawapita wavunao. Ni mimi nilimaye, Mungu wa mbinguni. Usiku na mchana wa leo nikumbuke, unitazame. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu ya Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, niandike kwa kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini, amina. Bwana Yesu, nenda ukamfungulie milango, ukatimize neno lako kwa maisha ya mpendwa huyu ambaye amenitazama sasa hivi, ukamuondoe katika kilimo ambacho amekwama ndani muda mrefu, na ukamtume mbele ya wale ambao kwamba walimwacha nyuma na wakawa wanavuna. Wacha anayelima huyu na kulia awapite wavunao na kucheka. Wacha ashuhudie wema wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Wasiliana nami katika Facebook page yangu Bishop Jacobs World Evangelism. Nitumie ujumbe, nitaomba pamoja na wewe. Yesu atakubariki. Pia katika YouTube hii unaweza kunitumia ujumbe, tutaweza kuongea. Sambaza ujumbe huu katika vikundi vyote vya kijamii. Bwana Yesu akubariki. In Jesus name. Asante sana.